Kwa hiyo ni muda wa kusikiliza neno la Bwana. Basi tutakwenda kutafuta usalama, watoto watulie tulie kwenye vifua vya wamama, na tutakwenda kupiga makofi na shangwe kwa kupokea neno la Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeomba utulivu tusikie neno la Bwana,
Amen.
maana hili ndio litakuweza kutusaidia
Amen.
na kututoa katika vifungo vya mwovu shetani. Mwinulie tena Mungu mikono ya utukufu.
Lift up your hands.
Amen.
Mwambie Bwana anastahili tu.
Tell God he's worthy.
Anastahili Kristo.
Bwana yuko mahali hapa.
Our God is here.
Amen.
Naomba usiingie mu distraction please.
Don't be distracted, please.
Focus
But focus.
kwa neno la Mungu.
Amen. Focus on the word of God.
Na ninaamini kwamba
And I believe
Roho wa Bwana ambaye iko natembea mahali hapa
that the Spirit of God that is hovering around here is here to tend to you.
iko hapa kwa kuhudumia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Praise the Lord.
Wiki zinazopita
These
tuko tunaongea kuhusu
we've been teaching about faith.
imani. Kaendelea
And we continued
kama gisi Roho wa Bwana anaendelea kutusema nasi
just as the Spirit continues to speak to us
kwa ajili ya kanisa.
concerning his church.
Naamini Mkristo wa kuoa kwa sababu umesikia neno.
Someone who's a lukewarm because you heard the voice of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Fundisho hii.
For you to listen to this teaching.
Pengine ima wiki yote ulikuwa unafanya na ubiri, unachukua simu unacheza nayo.
Maybe these past weeks you were just on your phone when we were preaching.
Lakini walinipatia niseme na wewe.
This is the word God gave me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wiki yake ya pili tukajifunza kuhusu imani inatokea wapi.
In the second week, we talked about the origin of faith.
Tukasema imani inatoka kwa kusikia
We said faith begins by hearing and hearing the word of God.
na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wiki yetu ya kufuata tukajifunza vizuizi vya imani,
And our following week, we taught about the obstacles to faith,
vishawishi, majaribu.
the barriers, trials, and temptation.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Jana
And yesterday,
tukajifunza aina
we spoke about the types of temptations.
za majaribu, na leo tutakwenda kumalizia faida za imani.
And today, we will complete with the benefits of faith.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kusimama.
Let us stand
Tasoma katika kitabu cha Waebrania
and we'll read from the book of Hebrews,
sura yake 11 1 hadi 2.
Hebrews chapter 11, verse 1 to 2.
Tusimame
Let us stand
kwa utukufu wa jina la Yesu.
for the glory of God.
Patie microphone please. Msomaji wetu naomba tayari uwe na kuwa na microphone. Uwe najiandaa kila wakati.
Tunasoma Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndiyo. Ndiyo. Aha.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: ni bayana ya mambo yasiyoonekana, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Mambo yatarajiwayo.
Amen.
Amen.
Amen. And it motivates them to continue.
Kila yeyote anayefanya kazi
Whoever works,
anahitaji kupata faida ya kazi hiyo.
they must receive a reward from that job.
Na wakati anapopata ile faida,
And when they receive a reward, their heart is pleased.
moyo wake unafurahi na moyo wake unaendelea mbele.
And their heart continues to be motivated.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tunakwenda kuona kuna mfano hapa
There's an example here
katika kitabu cha Yohana,
in the book of John,
katika kitabu cha Mathayo, sorry,
in the book of Matthew,
19:27
Matthew 19:27
ukiishia pale ku 29, lakini hatutasoma.
to 29, but we will not read today.
Hapo kulikuwa swali
Here there was a question.
ya mtumishi wa Mungu Petro,
This is servant of God, Peter,
wakati alikuwa anamfuata Yesu, anamwamini Kristo,
as he was believing in Christ,
alienda na tena anatembea na Yesu, akamwambia mwalimu, akasema Kiebrania Rabi,
Peter asked Jesus, and he said, Teacher, he said, Rabbi,
sisi tunakufuata,
we follow you.
tutapata nini basi?
What is
Atapata zaidi ya kile alichokiacha, 100 kwa 100
will be given more than what they left? 100%,
na uzima wa milele mbinguni.
a hundredfold and eternal life.
Bwana Yesu
That's where we see there is a reward in following Christ.
kumbe kuna faida ya kumfuata Yesu. Kumbe kuna faida ya kumwamini Kristo.
There are benefits in believing in the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kumbe kazi yako kuja kanisani sio ya bure.
So what you do coming to church is
Petro
Peter
alitaka kuelewa faida.
wanted to understand the reward.
Amen.
Amen.
Na akapewa jibu.
And he was given an answer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana kuna watu
For there are people,
lakini bado hawajamwamini.
and yet they don't believe in him.
Kuna watu aina kama tatu
There are people, maybe three types,
ya watu wanaomfuata, lakini kuna kuwa na itilafu fulani.
that follow him, but there is an unbelief.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ndipo alitembea na Yesu, lakini kulikuwa doubt ndani yake.
So he walked with Christ. There was a doubt in him.
Ndio kwa maana aliuliza swali.
That's why he questioned him.
Najua hata na wewe una swali kama hiyo.
I know you have this question as well.
Kila siku wanatuhubiri, wanatuambia kwamba Yesu atarudi, wanatuambia tutabarikiwa tukiwa ndani ya Yesu.
Every day you preach, they tell us Jesus will come back. They tell us we'll be blessed when we're in Christ.
Mbona tunaendelea tukuteseka?
How come we continue in suffering?
Hata na wewe una swali kama hizo.
You might question yourself.
Lakini siku ya leo Roho wa Bwana atakuhudumia.
But today, the Holy Spirit will tend to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise the Lord.
Kuna aina ya watu wamoja
There are certain types of people.
wanaamini wasichokijua
They believe what they do not know and follow.
na kukifuata. Ni watu wale
It's these people
wanaomlinganisha Mungu na kitu fulani.
that compare God to things.
Ukiangalia kitabu cha Yohana
When you look at John chapter 4,
4:22, 24,
22 to 24,
hapa kuna habari ya mwanamke Msamaria na Yesu.
there is a story of the Samaritan woman.
Wakati Yesu alikuwa anaongea naye,
When Jesus was speaking with her,
akamwambia nipe maji ya kunywa.
he told her, he said, give me water to drink.
Lakini akamwambia wewe ni nani unanilomba maji?
However, he said, who are you? She said, who are you to ask me for water?
Maana katikati yetu wa Samaria na Wayahudi hakuna mawasiliano.
For there is no fellowship between the Jews.
Na hapo huyo mama alikuwa anaenda kuabudu.
And there the woman, she was going to worship.
Bwana Yesu atusaidie.
You will see how she's communicating with Jesus.
Aseme sisi tunaenda Yerusalema, tunaenda kwenye mlima.
God, we go to Jerusalem and we go to the mountains.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini Yesu akamwambia Mungu ni roho na
But Jesus said, he said, the Lord God is spirit.
wanaomwabudu katika roho na kweli.
They must worship in truth and spirit.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Alitaka kumwambia yule mwanamke, huyu unayesema naye ndio unapaswa kumwamini, ndio unapaswa kumwabudu, ndiye Masia anaongea na wewe.
He wanted to say to the woman, the one you're speaking to is the one you should believe in. This is the one you should worship. He is the Messiah speaking to you.
Amini neno nasema na wewe.
Believe the word is speaking to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndivyo Wakristo wengine wapo, wanaamini wasichokijua, wanasikia tu masauti, lakini hawajui wanafuata nini, na hawajui wanamwamini Yesu kwa nini.
And that's how many Christians are. They believe what they do not know. They just hear voices, but they don't know what they're following. And they don't know how they believe in Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kuna wengine mainchi, wengine wanaabudu mang'ombe.
Even in other countries, others worship goats.
Hata ukikumbuka wakati Moses alipoenda kwenye mlima akamwacha Haruni.
If you remember the time, Moses went to the mountain and he left Aaron in charge.
Haruni alitengeneza kimnara, aliambia wamama, akawaambia vueni mahereni zenu, tutengeneze mnara wa ndama na tuanze kumwabudu.
Aaron fixed an idol and he told the woman, he said, take your jewelries and let's fix an idol so we can worship it.
Walilinganisha Mungu na kitu, walilinganisha Mungu na kimnyama, lakini Mungu ni roho na Wote wanaomwamini lazima wamwamini katika haki na kweli.
They compared God to things. They compared God to an idol. However, God is spirit. And those who worship must worship in truth and spirit.
Mpige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kuna aina ingine
There are certain types
ya watu wanaomwamini Yesu Kristo.
of people who believe Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Wao ni aina ingine
It's a different type
ambao inakuwa na mashaka,
that doubt.
inaogopa Mafarisayo,
They fear like the Pharisees.
inaogopa mazingira, inaogopa dini, inaogopa familia itasema.
They fear the seasons. They fear religion. They fear what the family will say.
Yaani hawa watu hawana na maamuzi,
These people are indecisive.
ni watu ambao wanapelekwa bila maamuzi.
They're people that are taken without decision.
Malgré wanamwamini Kristo, lakini anytime wanaweza kushawishiwa na watu na vitu na wakianguka.
Though they believe in Christ, but any time they can be influenced by people, by things, and they will fall.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Aina ya tatu ya watu
The third type of people,
ni watu ambao
it's people
wanaomwamini Kristo kwa siri.
who believe in Christ in secret.
Amen.
Amen.
Wanamwamini kwa siri,
They believe in Jesus in secret.
hawajitokezi, lakini wanamwamini kwa siri.
They don't expose themselves, but they worship him in secret.
Ndio hawa type ya pili nilikuwa naingia hapo.
Amen.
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 Wanamwamini kwa siri,
They worship him in secret.
lakini hawa watu wanakuwa na aina mbili.
But these people, there are two types.
Katikati yao kunakuwa masapota wa Yesu Kristo, lakini wanamwamini kwa siri.
Among them, there are those who are the gospel, but they believe in secret.
Mfano katika Mathayo 27 57, kwa Pilato kuomba mwili wa Yesu.
For example, in Matthew, Matthew 27, and he was the one who went to Pilate to take Jesus' body.
Amen.
Amen.
Alikuwa mfuasi kwa siri.
He was a supporter of Christ in secret.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na hawa watu wanaitwaka masapoti wa Injili, wanasapotaka Injili.
And these people are called the supporters of the gospel. They support the gospel.
Hawa watu hauwezi kuwatambua, wanatambulika kwa matendo.
These people, you won't recognize them at first. They'll be recognized by their deeds.
Wakati kunatokea jambo, wale watu wanatokea.
When something happens, they'll be exposed.
Wakati kulitokea ile jambo ya Yesu kufa, Yusufu akatokea, akaenda kulomba ule mwili, akaenda kuuzika.
When Jesus died, Joseph was exposed, and he went to seek the body, and he went to bury it.
Wanaitwa masapota wa Injili.
He is called the follower of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao nao wanamwamini kwa hiyo njia.
And they also believe who hear the news of bread,
Wanasikia habari, habari za mikate, habari za miujiza,
the news of miracles,
pia wanakuja mbio haraka, wanamfuata Yesu.
and they hear and they come running to follow Jesus.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand.
Lazima uelewe hizo type za watu.
You must understand when you'll know the benefits of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Yohana 6:26,
When you read from John, John 6:26, Jesus says,
Yesu anasema wakati walipokuwa wanamfuata watu kuwafundisha, akawaambia kwamba amini nawaambia, msipokula mwili wangu, msipokula mwili wangu, ni mwili wangu ya moyo.
and Jesus began to teach them, and he said to them, he said, "Believe I tell you, if you do not eat my body," they began to leave one by one, and they left Jesus, and they began to run.
Wakamwacha Yesu, wakaanza kukimbia. Wakati walipokuwa wanakimbia, Yesu akaenda kwa wanafunzi wake, akawauliza habari hii, na nyinyi je?
And when they spread out, Jesus went to his disciples, and he asked them this question. He said, "How about you?
Na ninyi je?
How about you?"
Petro akajibu tena, Bwana, twende kwa nani?
And Peter said, he said, "Where should we go?
Twende kwa nani tena?
Where should we go?
Kwa sababu kwako ndio kwenye mambo ya uzima, kwako tunapata uzima.
For with you there is life. With you there is life."
Huyu Petro alikuwa na revelation ya Mungu.
Peter, he had received the revelation of the word.
Hauwezi kumtambua Kristo bila kupata mafunuzi katika neno.
You cannot recognize Christ without a revelation.
Na ndio kwa maana kwambia imani inakuja kwa kusikia.
And that's why I tell you that faith comes by hearing the word.
Lazima usikie, ndipo utapata mafunuzi tofauti na wengine.
That's when you'll receive a revelation. A revelation if you listen to the word and you really the Lord.
Kama ukilisikiliza na kulisikia kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi ndizo aina tatu za watu wanayoitwa katika imani ama wanayekuja katika imani.
These are the types of people who are called in faith or who come in faith.
Wengine wanafuata cheo tu, manipatie cheo tu.
Others just follow titles. I just want a position.
Kama anaangalia cheo hakuna kanisani, huyo mtu anapotea, naye ni type yake hiyo.
If there's no title, they will leave the church. And that's also the type.
Mwingine anafuata tu asaidiwe, akule tu mikate, ile mikate kama isipoonekana anapotea.
And others follow help. They just want bread. If there is no bread, they'll disappear.
Lakini Biblia inasema hiyo sio imani.
But the Bible says that is not faith.
Neno la Mungu linatuambia kwamba ambao tulisoma leo, imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
The Word of God tells us that we read today is faith is assurance of things that we do not see. Amen.
Kwa imani inaweza kuonekana.
Things that we do not see. By faith, they can be possible.
Hatuamini kwa kuona, lakini tunaamini kwa kutokuona.
We don't believe by sight, but we believe without sight.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Sababu sasa za imani ni nini?
Amen.
Nafikiri umekwisha anza kuelewa.
Now I think you've come to understand.
Amen.
Amen.
Sababu ya kwanza
The first reason
sisi kumfuata Yesu ama faida,
for us to follow Christ, or the reward, the benefit.
benefit. Amen.
Amen.
Faida ya kwanza ni kuwa na uhakika wa kupata kesho.
The first benefit is having the assurance to receive tomorrow.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kuwa na uhakika wa kupata kesho.
Is the assurance to receive tomorrow.
Yesu akasema
Jesus said
katika Mathayo 6:25 34, aseme msisumbuke
in Matthew 6:25 to 34, it says, don't be troubled.
kwa ajili mtavaa nini ama mtakula nini,
Amen. About what you'll eat or drink.
maana Baba yenu wa mbinguni
For your Father who's in heaven,
anajua yote hayo
He knows all things.
ambayo mnayoitaka, anajua mahitaji yenu.
He knows all your worries. He knows your needs.
Lakini kwanza mshughulike na ufalme wa mbinguni.
But first deal with the kingdom.
Faida ya kwanza ni kukuwa na uhakika wa kesho.
The first benefit is having the hope for tomorrow.
Na ukiwa na uhakika wa kesho, utatambua kwamba
And when you have hope in tomorrow, you will recognize
Mungu ni baba yako na anaweza kukusaidia.
that your God is your Father and He is able to help you.
Anajua shida zako.
He knows your troubles.
Unaamini kwa kutokuona.
You believe without seeing.
Unajua kesho nitapata, kesho nitapokea, kesho nitapona.
You know tomorrow I will receive. Tomorrow I will receive. Tomorrow I will be healed.
Unaamini kwa kutokuona na una uhakika wa kupata.
You believe without seeing. And you have hope to receive.
Una uhakika wa kupata kile ambapo unachokitafuta.
You have hope to receive what you are seeking for.
Hiyo ndio faida ya kwanza, watu wenye kuwa na imani.
That is the first benefit of people who have faith.
Faida ya imani
The benefits of faith is having the hope to receive tomorrow.
ni kuwa na uhakika wa kupata kesho. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tunaenda katika faida ya pili.
We'll go into the second benefit.
Faida ya pili ni kuwa na uwezo wa kutambua haki na nafasi yako.
The second benefit is having the ability or the strength to recognize the rights and your position.
Ni kuwa na uwezo
Is the ability
wa kutambua haki na nafasi yako.
to recognize your rights and your position.
Na nafasi yako. Yes.
Amen.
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 Hiyo ndio faida ya pili ya imani.
That's the second benefit of faith.
Imani inamfanya mtu atambue haki yake, aijue haki yake na ajue nafasi yake.
Faith makes a person recognize their rights, to know your rights, and to know your position concerning my family, concerning the church.
Lia kwa habari ya kanisa, nasimama mimi Habakuki kwenye zamu yangu.
I stand as Habakkuk on my watch.
Faida ya imani ya pili inakwenda kukupatia haki yako, inakufunulia haki yako na nafasi yako ni nani.
The second benefit of faith, it gives you your rights. It reveals to you your rights and your position.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Maana kama usipojua haki yako hautaenda kuidai.
For if you don't know your rights, you will not ask for them.
Hata shetani ataibeba, hautaijua kwa sababu hauijui.
Even the devil will steal them, and you won't even know because you don't know them.
Lakini kwa imani tunatambua haki zetu.
But by faith, we recognize our rights.
Hiyo ndiyo faida ya imani ya pili.
That is the benefit of faith.
Na kujua nafasi Mungu amenipa ni katika nafasi ya kipekee.
And to recognize the position God has situated you. It is Individual place.
Siwezi kujilinganisha na mtu mwingine.
I can't compare myself to another person.
Niko mimi peke yangu Riziki hivi.
I am by myself as Riziki.
Malgré tunaweza kuwa wa Riziki watano, lakini niko unique mimi peke yangu.
Maybe we could have three Rizikis, but I am unique as myself.
Mimi niko original.
I am unique and original.
I am not fake.
I am not fake.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ninajua nafasi yangu ya uumbaji wa Mungu aliyeniumba kupitia imani.
I know my position. I know how God created me. Through faith, you know your position.
Unajua nafasi yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua ni hatari sana mtu asipotambua nafasi yake.
You know, it's such a danger to not recognize your place.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tunakwenda kuona Waefeso 1:3-4.
We see in Ephesians, Ephesians 1:3 to 4.
Hapo kuna haki tunapewa.
Here we're given rights.
Biblia inasema hatukuzwe Mungu.
The Bible says, praise be to God.
Amen.
Amen.
Ambaye anayetubariki
Praise be to the one who blesses us, who gives us all blessings.
baraka zote. Unaanza kusikia haki yako.
You begin to hear your right.
Mungu ashukuriwe Mungu, Paulo anasema
Paul says, praise be to God
kwa ajili ya mwanaye Yesu Kristo
for his son Jesus Christ,
aliyekufa msalabani kwa ajili yetu.
who died on the cross for us.
Kwa sababu yeye alionekana kama maskini ili apate kukutajirisha wewe, hakupe baraka zote.
For he came as a poor man, so he can make you wealthy, so he can give you all the blessings.
Hapo unaanza kujua kuna haki.
And there you begin to recognize your rights.
Una haki ya kupona.
There is a right to be healed.
Una haki ya kusamehewa.
You have the right to be forgiven.
Una haki ya kutembea katika ufalme wa Mungu.
You have the right to walk in the kingdom of God.
Una haki ya kuinuliwa.
You have the right to be exalted.
Una haki yoyote mbele za Mungu kupitia Yesu Kristo, kupitia kumwamini Kristo.
You have the right before the Lord through Jesus Christ, through believing in Christ.
Hiyo ndio faida yetu ya pili.
That is the second benefit of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama ni uponyaji, unaenda kwenye neno lake.
If it is healing, you go to his word.
Isaya inasema 53, alichukua masikitiko yangu, alibeba huzuni yangu, kwa kupigwa kwangu ni kwake nimepona.
Isaiah says, Isaiah 53, he took my iniquity and the suffering. By his wounds I am healed.
Tayari hapo unaanza kusikia haki yako.
And right there, you begin to hear your right.
Hapo utaenda kuidai ukiwa na ujasiri kama Habakuki, kama vile alisema katika kitabu cha Ebrania 4:16, ukishajua haki yako ndipo utakaribia kile kiti cha rehema na neema ya Mungu, kwa sababu unajua kuna haki yako.
And there you will ask for them with boldness and confidence like Habakkuk. Just as he said in Hebrews 4:16, if you know your right, that's when you'll go to the seat of mercy and the grace of God, because you know they're your right.
Utaenda kuidai kwa
And you will ask for your rights with diligence.
hautakata tamaa, kwa sababu unajua Mungu ni baba yako na ana haki yako yeye Mungu.
You will not give up, because you know that the Lord is my Father and he has my rights. He has the inheritance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijue kama naongea na mtu hapa.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Kama ni roho ya umaskini inayokusumbua, hata Marekani kuna watu wanaishi umaskini na wanagusa pesa.
If it is the spirit of poverty that troubles you, even in America, the people who still live in poverty, and yet they still have money.
Hiyo ni roho ya kunyang'anya pesa.
That is a spirit, the spirit that steals wealth.
Lakini wakati ukitambua haki yako ya kwamba mimi ni tajiri ndani ya Yesu Kristo, unaenda kwenye neno, unaenda kumwambia Mungu.
But a time when you recognize your right, that I am wealthy in Jesus Christ, you go to the word. You go and speak to God.
Kitabu cha Malaki kinasema, aseme munijaribuni kwa njia ya kutoa zaka.
In Malachi, the Bible says, it says, test me an offering.
Wakati unapomtolea na unaona vitu vyako haviendi sawa, unaenda kwenye moja kwa moja katika ile neno na kuanza kudai haki yako.
When you offer and all your things are not going well, and you go to the word of God, and you begin to seek for your right.
Baba, mimi nilikutolea zaka.
Father, I gave you my offering.
Mungu, wewe ulisema kwamba asema utakemea yeyote alaye, utakemea yeyote alaye, utampinga yeyote alaye, utafungua madirisha ya mbingu kwa ajili yangu, utakwenda kudai haki yako sababu unaijua kupitia neno la Mungu.
And my God, you said this. You say you rebuke. You say you'll rebuke the devil. You say you'll open the doors of heaven for me. And you'll ask for your right because you know them through the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu ni mwaminifu.
And God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Anaheshimu neno lake kuliko hata jina lake.
He respects his word even above his name.
Yeye ni Mungu mweza yote.
He is the God who is able.
Alionekana kwa Ezekieli.
He was revealed to Ezekiel.
Ezekieli alitambua haki yake, akamwambia Mungu, kumbuka kazi na kufanyizia, nilitembea na wewe kwa sawa sawa, naomba unisaidie niponye.
Ezekiel recognized his right. And he said to God, he said, God, remember your works. Remember, I walked with you. I want you to help Amen. And he was added 15 years because he knew his right.
Kwa sababu alidai haki yake, kwa sababu alijua nguvu ya imani.
Because he knew his right. The power of faith, the benefits of faith.
Faida ya imani inakukumbusha kujua haki yako na kujua nafasi yako katika ufalme wa Mungu.
It reminds you to know your right and to know your position in the kingdom of God.
Wewe ni mtoto wa Ibrahimu, wewe uko taifa teule, wewe uko mbarikiwa katika jina la Yesu.
You are a child of Abraham. You are the kingdom of God. You are a blessed nation in Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ya tatu,
The third one.
sijui naongea na mtu hapa.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Ya tatu,
The third one,
faida ya imani
benefits of faith.
ni uwezo wa kutulia,
Amen. It's the ability to be calm.
wa kutuliza changamoto zako.
The ability to calm the dangers or the storm.
Inakupa uwezo wa kutuliza changamoto zako na kutulia katika changamoto.
It gives you the ability to calm the storms and to be calm in the storm.
Faida ya imani ya tatu, inakupa uwezo
The third reward or benefit, it gives you the ability
wa kutuliza changamoto zako
to calm the storm
na kutulia katika changamoto.
and to be calm in the storm.
Haleluya.
Amen.
Katika maisha kuna kupanda na kushuka,
In life, there is going up and down.
kuna majaribu.
There are temptations.
Tulisema ni normal, ni kawaida ya kila mtu.
They're normal. It's normal for every human being.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Na wakati unapokabiliana zinakuwa changamoto, si ndio?
Amen. And when you face these trials,
Maisha inakuwa kuchanganya mabile nini,
bills and many things become confusion.
hizo zote ni changamoto.
All those things are storms.
Lakini
However,
faida ya imani tunapewa inatuliza changamoto.
the benefit we're given from faith, it calms the storms.
Maana mtu mwenye kuwa na imani hakuwake na babaika na changamoto, hakuwake na lalamika juu ya changamoto.
Because one who has faith, they do not doubt, they're not shaken by things. They do not complain because of troubles.
Hata kama unapitia vitu vya tofauti, wewe unabakia unatulia, kama vile Yesu alitulia kwenye mtumbo wakati mitume walipokuwa wanaenda kambo ya bahari,
Even when you go through various things, but you remain calm. Just as Jesus was calm in the boat when the disciples were on the Lord help us.
upepo malgré changamoto ya kiasi gani,
Despite the storm, Jesus was calm.
alitulia. Kuna watu wengi wanapendaka kujivalisha changamoto.
They're people. They love to bring troubles onto themselves.
Akikuwa na changamoto anataka ndugu watu wote wamjue kama iko na changamoto.
If you have a problem, you want everybody to know the problem.
Anafikiria kama wale watu watamhurumia, kumbe wale watu itakuwa ni ndio chanzo ya kwenda na tangaza hizo changamoto zake.
And you think maybe they'll have pity. But those people will only proclaim the bad.
Lakini wakati imani faida yake inatuliza changamoto.
But when there's faith, faith calms that trouble.
Hata kama unapitia shida, kuna mwingine ana shida kupita yako.
Even when you go through problems, there is another who faces a bigger issue.
Imani inamaliza ma stress.
Faith removes that stress.
Imani inamaliza blood pressure.
Faith removes that blood pressure.
Imani inamaliza diabetes.
Faith lowers even the diabetes because it brings calmness to the storm.
Maana inatuliza changamoto zako. Blood pressure ama diabetes inakuja na mawazo, ni changamoto.
Blood pressure or diabetes, they sometimes come with your thoughts. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mawazo ikakuwa mingi, stress inakuwa mingi, unashindwa ufanye nini.
When you have many thoughts, you have many things you're stressing about. You fail to know what to do.
Mtu mwenye imani ataishi kwa imani yake.
Someone with faith will live by their faith.
Haki sita sita, moyo wa Mungu upendezwe naye.
And if they doubt, the soul of God is not proud with them.
Katika changamoto anatulia, anasema Bwana, najua utafanya njia.
In the storm, they're calm. And they say, Lord, I know you will make a way.
Bwana asante, najua utafungua milango, najua nitapona.
Lord, I thank you. I know you will open the door. I know I will be healed.
Anatulia kwenye changamoto, malgré ni kubwa, lakini anajaa tabasamu.
And you are calm in the storm. Although it is big, but they're filled with laughter.
Malgré hata hana na pesa, watu wanamuona na pesa, lakini hana chochote cha kula.
Even though they don't have money, and people see him as they have money, but they don't have food to eat, but they live by faith, knowing tomorrow I will eat.
Anaishi kwa imani, anajua kesho nitakula. Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ndivyo mtu anavyokuwa.
That's how one is.
Faida ya imani inakupa nguvu ya kutuliza changamoto zako.
The benefits of faith. It gives you the strength to calm the storm.
Maana wakati unapolalamika lalamika, unampatia shetani nafasi.
Because when you continue to complain, you give the devil a footstool.
Shetani anataka asikie unaongea nini, na akishasikia unamupa mlango.
The devil wants to hear what you say. And when he hears, you give him a door.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Wakati kama uangalie mfano, wakati kama high blood pressure iko napanda, unaenda kwenye hospitali, watakuletea counseling.
When you don't look at this example, for example, if blood pressure is going up and you go to the doctors and they'll give you help, and that help or counseling, it can help you to calm that blood pressure, to calm your blood pressure.
Hiyo counseling itakusaidia kwa kutuliza changamoto zako, kwa kuona kama hizi normal. Wanakuambia kunywa na maji utulie, kwa sababu utulie.
They'll tell you drink water, be calm, be calm.
Wanaweza kukupima sasa hivi inapanda, na sasa hivi kisha counseling inashuka.
And they'll test your blood pressure and it'll go up. And after the counseling or the therapy, it'll go down.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Amena.
Lord help us.
Imani ni dawa inatuponya.
Faith is medicine. It heals us.
Imani ni dawa dhidi ya magonjwa tunayo tukimwamini Yesu Kristo.
Faith is medicine. More than the sickness we have, if we believe in Christ.
Amen.
Amen.
Tulia kwenye changamoto, Mungu atafanya mlango, usiogope.
Be calm in the storm. God will make way. Don't be afraid.
Hallelujah.
Amen.
Najua sijua kama tunaelewana hapo.
I don't know if we understand.
Amen.
Amen.
Unaelewa?
Do we understand
Kwa hiyo faida ya imani, hata changamoto zimeisha kabisa.
the benefits of faith? Even the storm will be calm.
Utakuwa kunatembea, utakuwa kama vile Shadraka, Meshaki, Abednego.
You'll be walking. You'll be like Shadrach, Meshach, and Abednego.
Walikuwa kwenye moto.
They were in the fire.
Amen.
Amen.
Walikuwa kwenye moto, lakini walikuwa wanatembea.
They were in the furnace. However, they were walking.
Walitulia.
They were calm.
Na mtu wa nne akaonekana.
And the fourth man came.
Si vile watumishi?
Is it not so?
Uniambie moto iliongezwa mara 7.
Tell me the fire was added to 7 times.
Ni majaribu.
It was a trial.
Amena.
Amen.
Iliongezwa mara 7.
It was increased 7 times.
Lakini walipita katikati ya ile moto.
But they walked in the fire.
Ile ni nguvu ya imani.
That is the power of faith.
Faida za kumwamini Yesu Kristo.
The benefits of believing in Christ Jesus.
Wa nne akaonekana.
The fourth man appeared.
Amen.
Amen.
Amen kanisa.
Amen, church.
Hallelujah.
Amen.
Naenda katika faida yetu ya nne.
We'll go into our fourth benefit.
Amen.
Amen.
Faida yetu ya nne.
Our fourth benefit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Faida yetu ya nne
Our fourth benefit says,
inasema kwamba
it says,
imani ama faida ya imani.
the benefits of faith.
Faida ya nne inasema inakupa uwezo
The second one says, it gives you the ability
wa kukuza imani yako
to build your faith
na kukuza imani ya mwenzako.
and someone else's faith.
Faida ya nne
The fourth benefit, it gives you the ability to build someone's faith as well as your own.
inakupa uwezo wa kukuza imani yako na imani ya mwingine. Maana imani
Because faith
ni mbegu.
is a seed.
Ukisoma Ibrania 10:17
Hebrews 10:17.
tulisema inakuja kusikia.
We said it comes by hearing.
Wakati unaposikiliza unapanda mbegu, unajenga imani ya mtu anayekusikiliza na imani yako peke yako.
When you hear, you plant a seed. You build faith. You build someone's faith, the person who's hearing you, as well as your own faith.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana asifiwe.
May the Lord help us.
Faida hii
This benefit,
inakusaidia hata imani yako na ya mwenzako ikomae imara, iwe thabiti kwa mwonekano, kwa matendo, kwa misemeo, yote ile inakwenda kuwa inajenga imani ya mtu mwingine.
it helps you, even your faith, it helps your faith in someone else to continue to be built, to be stable and firm by deeds, by example. Amen. It continues to build on your faith.
Amen.
Amen.
Imani, faida hii ama imani ina macho, ina masikio.
Faith, this benefit or faith, it has eyes, it has ears.
Amena.
Amen.
Ina mikono, inaweza kugusa.
It has hands. It can touch.
Kwa sababu ukigusa utagusa kile unachokiamini sasa kinafikia kufika.
Because when you touch, you will touch what you believe, and it will come to be.
Kwa hiyo imani, faida ya imani ya ine, inajenga imani ya ndugu yako na imani yako peke yako.
And so the benefits of faith, it builds your neighbor's faith as well as your own.
Wakati unakuta mtu kunaongea
When you find someone speaking
ambao iko doubt, kwa sababu una nguvu, una imani, kuna faida yake, utakwenda kumtia moyo.
who is doubting, but because you have faith, there is a certain help that you will encourage them.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka wakati naona kuna ndugu yetu hapa, dada yetu Mary anakuja kututembelea.
I remember the time I see my sister Mary is here. She's come to visit us.
Na sababu ya hiyo nitakwenda kufanya mfano kwake.
And because of that, I'll give an example about her.
Mary, I'm sorry, I can take example from you.
Amen.
I'm so sorry.
Amen.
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 Wakati tulikuwa tunafuatilia hivi vitu vinakia kufuata leo.
When we were following the things that she came for today.
Amen.
Amen.
Tunaenda wakati wa mwisho wa vote.
And it was the voting period.
Alikuwa na mashaka sana.
And she was doubting.
Alikuwa na mashaka sana.
She was doubting.
Wakati tunaenda kuvote, mimi namuuliza Mary, una mashaka?
When we went to the vote, and I told Mary, I said, are you afraid?
Akasema yes Mama Riziki.
And she said, yes, Mama Riziki.
Nasikia I am worried.
And she said, I'm worried.
Nikamwambia believe.
And I said, believe.
You will see the hand of God today.
Amen.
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 Nikamwambia amini, utaona mkono wa Bwana.
I told her, believe. You will see the hand of the Lord today.
Nikamwambia kanisani kwangu niko nafundisha juu ya imani.
And I said, my church, I'm teaching about faith.
Na gisi ulikuja kuniita nende na wewe.
And the same way you called me to go with you, let's go to the ballot.
Twende kuvote. Na amini utapata.
I believe you'll receive a good result.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tukaenda, tukafika pale.
And we went. And we arrived there.
Kuko wa bamea biko pale, ba politiciens ba mingi biko pale.
And we saw the mayor. We saw many politicians.
Kila mtu yuko anatuangalia.
Everyone was looking at us.
Mary anatoka nje.
And Mary came outside.
Anatuambia tena,
And she said to us, she said, Mama Riziki, if we win or if we don't win.
Mama Riziki, kama tukiwina ama kama hatutawina. Nikasema what Mary?
I said, what?
Why you are so doubt?
Why are you doubting? We will win.
Tutawina. You will win today.
Amen.
Nika proclaim.
And I proclaimed it.
Nikakaza imani yake.
And I added on to her faith.
Akaniambia kwamba because you say I believe.
And she told me, she said, because you said this, I believe.
Tukaingia.
And we entered.
Sisi kuingia tu, walipofanya wote, tukapata, tukapata, wakawina.
When we entered, the people who did the vote, and we won, and we won, and they won.
Ndio kwa maana nakuja kuwapatia habari leo.
And that is why she came here to give you the news.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Nguvu ya imani, faida ya imani inajenga mwingine.
The power of faith. The benefits of faith. It encourages and builds another's faith.
Hata unaona mwenzako anaweza kuwa anavunjika moyo, hata wakati wa mateso, hata wakati wa vilio, anahitaji mtie moyo, anahitaji umfariji.
Even when you see someone who's heartbroken, even in times of suffering, in times of mourning, they need someone to encourage them. They need you to encourage them.
Unamwambia pona, niko pamoja na wewe, utaweza, jitie moyo.
And you tell them you will be healed. God is with you. You can do it. Encourage yourself.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Hiyo ndio faida ya imani ya nne.
That is the benefits of faith.
Mpige Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hapo hapo unapata furaha.
And there I receive joy.
Hallelujah.
Amen.
Unapata furaha kwa sababu ulitiwa moyo na imani ya mtu mwingine.
You receive joy because you are encouraged by someone else's faith.
Amen.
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 Si unajua yule kiwete kwenye mlango mzuri
You know, the man who couldn't walk
katika Matendo ya Mitume, si ndio?
in Acts, he didn't have faith.
Kiwete hakuwa na imani, lakini imani ya watumishi wa Mungu ilimtia kiwete nguvu.
But it was the faith of the servants of God. It gave him strength.
Maana walisema kwamba hatuna na chochote, lakini kwa jina la Yesu simama utembee.
Because they said, we have nothing to give you, but by the name of Jesus, stand and walk.
Kiwete alikuwa na doubt.
The lamb had doubt.
Biblia inasema kwamba hakuwa na imani, miguu yake ilianza kusheki, lakini Petro akasimama akasema kwa jina la Yesu, akamshika mkono, simama utembee.
My Bible says he didn't have faith. His legs began shaking. But Peter stood and he said, in Jesus' name. And he held onto his hand. He said, stand and walk.
Amena.
Amen.
Akamtia nguvu na imani yake ikakwenda kuendelea.
And he gave him strength and his faith continuing.
Ndio kwa maana tunakuja kanisani kutiana moyo, kutiana moyo.
That is why we come to church, to encourage one another, to encourage one another.
Hata kama mwingine atakuwa anashuka imani, lakini tunatiana moyo.
Even when someone they face a problem, we encourage one another.
Amen. Amen.
Amen.
Hata tu Bwana Yesu asifiwe.
Even praise be to God.
Ubarikiwe.
Be blessed.
Tayari umemtia moyo.
You're encouraging that person.
Amen.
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 Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ya tano, kutii neno la Mungu.
The fifth one, obedience.
Amena.
Amen.
Faida ya tano itakufanya utii neno la Mungu.
The fifth benefit, it will help you obey the word of God.
Nasema hivi,
I say this.
mkinipenda mtashika amri zangu.
If you love me, you will obey my commands.
Kwa hiyo hii faida ya imani inatupatia nguvu na uwezo wa kutambua kwamba Mungu yupo
And so, this benefit of faith, it gives us the ability and strength to recognize that God is,
na tunakwenda kumtii kwa kazi zake, tunakwenda kumpenda na kushika sheria zake.
and we obey him through his works. We love him and we take his commands.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni faida ya imani.
That is a benefit of faith. You cannot.
Hawezi kuto kumwamini njoo utaenda kumpenda mpaka umwamini kwanza, njoo unakwenda kumpenda na unashika sheria zake.
You must believe in him so you can, you must believe in him so you can love him and obey his commands.
Amena, kanisa la Bwana.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Faida ya sita
The sixth benefit
ni kuishi maisha ya ushindi.
is living a life of victory.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Naomba usikie, itakusaidia sana.
I want you to listen to this. It'll help you.
Kuishi maisha ya ushindi.
Living a life of victory.
Faida ya tano, ya sita, si ndio?
The sixth benefit. Amen.
Kuishi maisha ya ushindi.
Living a life of victory.
Katika Warumi 8
In Romans 8,
37
Romans 8:27, 37 to 39, the Bible says,
39, Biblia inasema nasi tu washindi
we are conquerors.
zaidi ya kushinda,
Amen.
kwa kuwa Yesu ametutia nguvu.
Because he gives us strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Faida ya imani
The benefits of faith.
hii ya sita inakufanya uishi maisha ya ushindi.
The sixth benefit. It helps you live a life of victory.
Kila wakati una proclaim ushindi.
Always you proclaim victory.
Kila wakati una proclaim miujiza ya Bwana.
Always you proclaim the miracles of the Lord.
Unasema mimi nitaweza.
And you said, I can do it.
Na huyu ushindi unakuja kwa uvumilivu.
And this victory, it comes with endurance.
Maana asili ya uvumilivu ndiyo ushindi.
Because the nature of perseverance is victory.
Hawezi kuwa mshindi
You cannot be an overcomer without perseverance.
bila kuwa na uvumilivu. Lazima uwe mvumilivu ndipo utaitwa kuwa mshindi.
You must persevere so you can be victorious.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Kuishi maisha ya ushindi ni maisha ya uvumilivu.
Living a life of victory is a life of endurance.
Katika changamoto, katika mambo yote, wewe unakwenda tu kumshukuru Mungu.
In troubles, in all things, you just give thanks to God.
Unasema Bwana asante.
You say, God, I thank you.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeniponya.
Thank you, Jesus, for you have healed me.
Asante Yesu kwa kuwa mimi ni mshindi.
Thank you, Jesus, for I am an overcomer.
Sitakufa mimi, nitaishi.
I will not die, but I will live.
Uko natangaza ushindi na uko unavumilia taabu.
You proclaim victory, and here you endure the pain, knowing that God is with you.
Unajua kwamba Mungu iko pamoja na wewe, anakwenda kukusikia.
He hears you.
Unasema Baba asante.
And you say, Father, I thank you.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Hata kama watoto wanakuchanganya, unasema Mungu asante kwa kunipa watoto wazuri.
Even when your children are going outside, you say, God, I thank you for giving me beautiful kids.
Na hapo wanakuchanganya.
And even though they're troubling you, even though your marriage isn't going well, but you don't complain.
Hata kama ndoa haieleweki, wewe hautalalamika. Utaenda kwa Mungu na kusema Baba asante, umenipa mume mwema anayenipenda na kunisikia.
You go to the Father and say, God, I thank you. You have given me a good husband who loves me and listens to me.
Hata kama vitu haviendeki jamani, wewe unasema tu Baba asante.
Even when things don't go well, you go to the Father, you say, thank you.
Hata kama una na gari inaharibika, unasema Baba asante, najua wewe ni mtetezi, nitatembea hata kwa miguu, lakini najua kesho nitapata tena.
Even when your car gets bad, you say, God, I thank you. I know you are a defender. I will walk even on my feet, but I know tomorrow I will receive.
Yaani unambariki Mungu, maisha ya ushindi.
And so you bless God, a life of victory.
Unahesabu mibaraka ya Bwana, unahesabu kwenye Mungu alikutoa, unahesabu maisha yako ya zamani.
You count your blessings. You count where God brought you from. You count your life in the past.
Ukihesabu past yako utakwenda kumtukuza Mungu.
You count your past, and you will glorify God.
Utasema zamani mimi nilikuwa maskini jamani, lakini leo ninagusa pesa.
Saying, before I was this, before I was poor, but today I touch money.
Hata kama leo sipati, najua tu nitapata.
Even though I have not received, but I know I will receive.
Hiyo ndio kauli ya mtu wa ushindi.
That is the work of someone who has victory.
Maisha ya ushindi haiko maisha ya kulalamika lalamika.
The life of victory is not the life of even when you have nothing, people will come to you for money, and you don't have anything.
Hata tu watu watakuja kukukopa pesa na wewe hauna na chochote, watakuja kukutafuta, watasema una vitu lakini hauna na vitu.
They will come to seek you, and they will say you have something, but you don't have anything.
Oh!
Amen.
Amen. Amen.
Thank Thank you, Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha ya ushindi sio kama upite kwenye changamoto, lakini una proclaim ushindi.
The life of victory. It's not because you don't go through problems, but you proclaim victory.
Amen.
Amen.
Nakumbuka kuna mama moya alinifataka nyumbani, akaniambia, Mama Riziki, nasikia habari wewe unakuwaka na dawa,
I remember there was a woman who followed me to my home. She told me, Mama Riziki, she said to keep your husband.
bwana yako anakuwaka na kusikia sana, na batoto yako uko na dawa, naomba nipatie hiyo dawa.
Your husband listens to you. And your children, you have medicine. Give me that medicine.
Nikamwambia yes, I have dawa, kuya to my house, I can give you dawa.
And I said, yes, I have that medicine. Come to my house and I'll give you the medicine. A woman with wisdom.
Nikaenda, anajenga nyumba yake mwenyewe, na yule mpumbafu anabomoa kwa mikono yake mwenyewe.
She built her house alone. And the one who was foolish, she breaks her house with her two fingers.
Mwanamke wa hekima anaangalia tumbo ya bwana yake, anapasha leo akule.
A woman with wisdom, she takes care of. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akaniambia hivyo tu unafanyaka.
And she told me, is that all you do?
Nikamwambia I'm telling you, ukikupatia huyo bwana yako hatatoka nje, mupatie heshima yake.
And I said, I'm telling you. I said, I've given you the medicine. Your husband won't go outside. Give him his respect.
Mwanaume anapendaka kusifiwa, mwanaume anapenda kuheshimiwa.
Man loves his respect and praise. Man loves his respect.
Jamani, mupe heshima zake, yeye ndiyo kichwa chako wewe, mupatie heshima zake.
Give him his respect. He is the head of the house. Give him his respect.
Hakuna 50-50 kwa mwanaume na mwanamke, kwa ndoa hakuna 50-50.
There is no 50-50. In marriage, there is no such thing as 50-50.
Bwana Yesu atusaidie, Bwana Yesu atusaidie.
Amen. Praise the Lord.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maisha ya ushindi.
The life of victory.
Eske si na papa bila mbele atu ya kukotanaka?
Is there a time that me and my husband don't fight?
Si kuna wakati ambao tunakokotana.
There are times we fight.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini tunaishi maisha ya ushindi, maisha ya kusameheana, maisha ya kuvumiliana na kuendelea mbele.
But we live a life of victory, a life of forgiveness, a life of enduring, and a life of progressing.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Hata Mungu, hata vitu haviendeki, tangaza ushindi.
Even when things don't go well, proclaim victory.
Hapana kulalamika lalamika.
Don't just complain and scream.
Tatuma shetani anakuzoea. Njoo ndamalizia na tutakwenda kuomba.
That's our last point. And we'll go into prayers.
Na nitaomba nikimaliza hii tutasogea sote hapa mbele tuombe.
And when I finish this, I will ask us to come forward.
Amen.
Amen.
Haleluya. Ya mwisho ni kuishi kama mgeni hapa duniani,
Lastly, is to live as a foreigner on earth,
mahali
in eternity, a place,
katika maisha ya umilele.
the eternal life, faith, the last benefit.
Imani, faida ya mwisho inakupatia wewe kuishi kama mgeni.
It helps you live as a foreigner.
Kumbuka Ibrahimu.
Spies another over his wealth.
Ibrahimu alikuwa mkarimu,
Abraham was hospitable.
alikuwa mkarimu.
He had hospitality.
Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu aliishi kama mgeni duniani.
Amen. Because holiness.
Utaishi maisha ya utakatifu, utaishi maisha ya upole, maana Biblia inasema watarithi nchi, kwamba watarithi nchi mahali pote.
You will live a life of holiness. You will live a life of humility. The humble will inherit the land. Lived as a foreigner.
Haleluya kanisa la Bwana, haleluya kanisa la Bwana, haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God. Hallelujah, Church of God. Hallelujah, Church of God.
Mungu anataka ukumbuke kwamba kuna
God wants you to remember. Amen.
maana mbinguni unajiandalia ni wewe peke yako.
Because you prepare for heaven yourself.
Amen. Kwa imani Ibrahimu aliishi kama mgeni, alimpendeza Mungu na akatarajia nchi ya ahadi mbinguni.
By faith, Abraham lived as a foreigner. He pleased the Lord. And he had hope in as a foreigner.
Mpendeza Mungu na akatarajia nchi ya ahadi mbinguni.
He pleased the Lord. And he had hope in the eternal land.
Na Bwana alibariki neno lake.
And may God bless
Bwana alibariki neno lake.
land. And may God bless.